Na tutumie fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi. Tuwapongeze, maana sio kila siku mnaongelea tu kwa mabaya. Tuwapongeze. Tulipeleka ombi letu na wakalielewa sababu tulijenga hoja. Na Mwenyezi Mungu atuongoze na atusaidie na atusimamie. Aibu hiyo isitukute kizazi hiki. Direction ya Yanga usifananishe na timu nyingine yoyote. Ndio maana sisi ni mabingwa mara tatu wa nchi hii. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 30. Kwa mipango ya Yanga usifananishe na timu nyingine ndogo ndogo huko. Yanga ikapoteza mechi tatu mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti, haijawahi kutokea. Kwa sababu tunakwenda kumfungua mwana mfalme, tunakwenda kumfungua mwana mfalme Mpume leo tunakwenda kumfungua. Kila mwana Yanga siku hiyo pale kwa Mkapa anatakiwa aje kapiga kamba kwenye mikono yake, afu getini pale ndio unaachia ile kamba. Kwenye timu yake aruhusu nini pombe sijui nini na nini, kwanza party. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pale kocha akakataza supu. Heshima yetu ipo rehani. Lazima tukaipambanie heshima yetu kama wanayanga. Hapa katikati hapa tumechekwa, tumezodolewa hapa, tumebezwa hapa, tumeongelewa kila aina ya kejeli hapa katikati. Sasa wakurudisha heshima Young Africans ni sisi wenyewe wanayanga. 26 ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo tunaamini kabisa maelfu ya wanayanga ambao watakuja Benjamin Mkapa, kwa ambao wamebarikiwa shughuli ya kujishughulisha, mechi itamalizika mapema, watarudi nyumbani mapema kupumzika, kesho waende kwenye shughuli zao za kutafuta riziki kwa maana ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo saa 10 kamili jioni muda rafiki kutokana na siku yenyewe ya Jumanne, na mechi hii itapigwa pale Benjamin Mkapa. Mmepata mtu wenu wa kuruka naye. Nafahamu ile nyimbo mtafute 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 wa kucheza naye. Mtafute. Sasa VIPB hiyo nyimbo ni mahususi, mmepata mtu wenu wa kucheza naye pale. Na lile eneo pale kwa Ramovic, kocha kijana, German Machine New Version, kocha wa toleo la mbele, kocha wa mwaka ujao, lile eneo ni fupi sana kuruka kuja pale. Chuma cha kwanza anaruka anakuja anakaa, afu anashuka anaendelea. Chuma cha pili anaruka anakaa anashuka anaendelea. Ramovic hatari. Kwa pale VIPB pale tutapa name rasmi pale. Takuwa jukwaa la Kijerumani. VIPB sasa hivi itakuwa ni jukwaa la Kijerumani. Kama huna roho ya Kijerumani, amsha amsha roho ngumu muda wote usikae pale. Kwa hiyo rasmi VIPB ni jukwaa la Kijerumani pale. Bei yake pale ni shilingi 20,000. VIPB shilingi 20,000. A 30, B 20, alafu VIPC ni shilingi 10,000. Orange na mzunguko imeunganishwa, machungwa na mzunguko imeunganishwa, na bei yake itakuwa shilingi 3,000 kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuna viingilio vinne: A 30, jukwaa la Kijerumani VIPB 20,000, C 10,000 na machungwa na mzunguko ni shilingi 3,000. Sasa niwaambie ndugu zangu wana Yanga, tumeshapoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi. Haijawahi kutokea kwenye historia ya klabu hii tukapoteza mechi tatu mfululizo tena kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea klabu hii inayoitwa Young Africans Sports Club Yanga ikapoteza mechi tatu mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea. Na Mwenyezi Mungu atuongoze na atusaidie na atusimamie, aibu hiyo isitukute kizazi hiki. Hii ni mechi muhimu katika zile mechi muhimu ambazo Yanga itacheza msimu huu, na umuhimu wake umegawanyika kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata hivi karibuni. Lazima tukayasawazishe haya matokeo. Lazima turudi kwenye njia ambayo Young Africans tumezoea kupita.
Hiyo ni sababu ya kwanza inayotupa umuhimu mkubwa kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama uliumizwa, wewe ni shabiki wa Yanga ukaumizwa na matokeo yaliyopita, mahala pekee pa kuja kupambania timu yako turudi kwenye njia yetu ya furaha ni tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kiwango kile kile ambacho ulisikia maumivu ndo kiwango hicho hicho kikusukume mwana Yanga kutoka nyumbani kuja Benjamin Mkapa kuifuta hiyo rekodi mbovu ambayo tumeitengeneza hivi karibuni. Itakuwa jambo la aibu, itakuwa ni historia mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu yetu tukipoteza mechi tatu mfululizo. Tafadhali, tafadhali wanayanga wenzangu, vita hii ni vita yetu sisi peke yetu. Hii ni vita ya wanayanga peke yetu, asitokee mtu mwingine yoyote akushauri kitu kingine chochote. Ni vita yetu wanayanga wenyewe kuipigana Benjamin Mkapa. Heshima yetu ipo rehani, lazima tukaipambanie heshima yetu kama wanayanga. Hapa katikati hapa tumechekwa, tumezodolewa hapa, tumebezwa hapa, tumeongelewa kila aina ya kejeli hapa katikati. Sasa wakurudisha heshima Young Africans ni sisi wenyewe wanayanga. Asikudanganye mtu mwingine yoyote. Wewe na mwenzako, wewe na rafiki yako, wewe na ndugu yako ambaye ni mwanayanga mwenzako, ndiyo una jukumu la kurudisha heshima ya klabu hii tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Sio kazi ya injinia peke yake, sio kazi ya Arafati peke yake, sio kazi ya wajumbe wetu wa kamati ya utendaji au kazi ya kocha na wachezaji peke yao. Hii ni kazi ya wanayanga wote kwenda kuirudisha heshima ya taasisi yetu tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kuna wimbo mmoja maarufu una trend sana sasa hivi mitandaoni, sijui kaimba msanii gani ule. Aliimba akasema acheki na wowote, anaulinda wake moyo. Sasa sisi hatucheki na wowote, tunailinda Yanga yetu. Sisi pia hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda Yanga yetu. Yule kijana aliamua kulinda moyo wake, sisi tunalinda Yanga yetu. Yaani Yanga yetu ipo kwenye moyo hapa. Ukitufungua hapa saizi kuna maumivu makali kweli kweli tunayapitia. Yaani tunaumia hapa ndani. Kwa hiyo hatutacheka na mtu yoyote kutoka leo kwenda tarehe 26. Hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda heshima ya klabu yetu ya Young Africans. Na niwaambie wana Yanga, mimi kwenye simu yangu nimepokea message zaidi ya 2000 humu. Zaidi ya 2000. Maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali ambao wana Yanga wanayatoa. Wingi wa message hizi ni tafsiri kwamba watu wameumia. Si ndio bwana? Wingi wa hizi message za maoni, ushauri na mapendekezo ni tafsiri watu wameumizwa.
Young Africans kwenye namna ambavyo wachezaji wenu wanapoishi nje ya uwanja.
Swali lake si mmemsikia? Anasema eti jana imetembea clip mtandaoni, imetembea kauli mtandaoni ikimuonyesha kocha wetu kwenye moja ya mahojiano aliyofanya akisema kwenye timu yake haruhusu nini pombe sijui nini na nini, kwanza party. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pale kocha hakukataza supu. Sisi pale tulishukuru kidogo. Ndugu yangu, kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, Kiswahili ule au ya Kaisari si ya kocha hayo. Tumwachie kocha. Sisi viongozi hatuwezi kuyaingilia, si ndio bwana? Hayo ni ya kocha, ana eneo lake la kazi, atadili na watu wanaofanyaje, anawaongoza. Sisi wanachama wa Yanga tunataka tu pointi 3, tunataka ushindi basi. Kwa hiyo hayo maoni yake, mawazo atakwenda nayo kwa watu wanaohusika nao. Sisi kama wanayanga tunachosubiri ni ushindi, ni matokeo mazuri basi. Hatuwezi kuingilia kocha akasemaje, kocha anatakaje. Klabu hii haijai kumuingilia kocha kwenye maoni yake, mifumo yake, sijui kupanga timu. Atakachokiamua Tutakisapoti as long as timu yetu itakwenda kushinda kwenye pitch. Basi ndugu zangu wana Yanga, hapo kwenye Dube Day nipaelezee kidogo hapo. Dube Day siku hiyo, kwenye Dube Day hapo tarehe 26 kwenye Dube Day hapo, kwa sababu tunakwenda kumfungua mwana mfalme, tunakwenda kumfungua mwana mfalme Mpume leo tunakwenda kumfungua. Kila mwana Yanga siku hiyo pale kwa Mkapa anatakiwa aje kapiga kamba kwenye mikono yake, afu getini pale ndio unaachia ile kamba. Umeelewana? Utakuwa ufunge kamba pale getini pale ndio unafungua kamba yako mikono juu hivi, kama ushindi wa Sarafina. Dube Day tunakwenda kumfungua siku hiyo. Sisi ni kizazi jeuri na Dube atafunguka siku hiyo tarehe 26. Tuna yani Dube Day, piga jezi yako kimataifa, piga kamba, ukifika pale fungua kamba yako, waambie nakwenda leo sasa kwenda kumfungua mwana mfalme na kwenda kuipa ushindi timu yangu ya Young Africans. Alafu shehe, ma direction ya Yanga usifananishe na timu nyingine yoyote. Ndio maana sisi ni mabingwa mara tatu wa nchi hii. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 30. Kwa mipango ya Yanga usifananishe na timu nyingine ndogo ndogo huko. Sisi tunaona zaidi mbele. Na ndio maana mipango yetu huwa tunaiandaa vizuri kuelekea mafanikio hayo. Ndugu zangu, nashukuru sana, hadi wakati mwingine.